Hello wapenzi wangu, karibuni tena kwenye darasa letu la urembo na ususi, na leo mtakuwa na mimi mwalimu wenu Faith. Karibuni tujifunze kwa pamoja mambo ya urembo na ususi, na leo tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka nywele ya kiduku style. Kama haujapata kuiona, basi ungana nami hatua kwa hatua katika video hii itakwenda kutuonyesha jinsi ya kusuka kiduku style. Hatua ya kwanza utakwenda kukata kama hapo nilivyoonyesha mwanzoni. Utakata nywele zako usawa wa kiduku. Tunachukua pembe na pembe. Kama ushawahi kusuka ni msusi, utakuwa umeelewa. Hii sehemu ya katikati tutagawa katikati, then pembeni utakwenda kufanya hicho kinachoonekana. Angalia vizuri video yetu inavyoonyesha. Katikati tumefunga nywele za katikati hapo. Tumegawa kiduku. Kama kwa mtu ambaye kiduku na filo mnaelewa ni ile sehemu ya katikati tumeifunga. Then tutakwenda kukata vipande kama hivyo vinavyoonyesha hapo ili kuweza kusuka nywele ya pembeni. Kumbuka pembeni tutakwenda kusuka style ya X. Nafikiri kuna madarasa ambayo yalishapita hapo, tumefundisha jinsi ya kusuka X style. Sasa huku pembeni tutakwenda kusuka X na X yetu itakuwa kwenye hizo nywele kubwa. Unaona kama unavyoona hapo tunakata kubwa ndogo, kubwa ndogo. Unaona ya kwanza ilikuwa kubwa, ya pili ni ndogo, ya tatu kubwa. Na hakikisha pia katika hizo kubwa na hizo ndogo, nywele kubwa ya kwanza ifanane na kubwa ya pili na nywele ndogo ya kwanza ifanane na ya pili, zote ziwe saizi sawa. Unaona tunavyokadiria hapo makadirio yetu. Ukimaliza utafunga. Kwa hapo tunaandaa nywele zetu kabla ya kuanza kutengeneza ile X style yetu kwa pembeni. Katikati tutakwenda kutumia nywele ya selfie ama unaweza ukatumia weaving yoyote ambayo ina mawimbi mazuri kwenda kukrochi hapo kati. Style yetu ya leo kumbuka inaitwa kiduku style, na hapo tupo katika hatua ya kwanza ya ukataji wa nywele zetu. Kumbuka mwalimu wako ni mimi Faith, tutakwenda kujifunza pamoja leo. Pia nipende kuwasisitiza kwa wale wageni, usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, kuna mengi mengi mazuri yanakuja. Kwa hiyo subscribe kwenye channel yetu. Pia usisahau kuweka button yako notification iwe on ili tukiweka video mpya ipate kukufikia kwa urahisi kabisa. Yes, tuendelee hivyo. Tutakwenda kujifunza mimi na wewe hapa YouTube, na pia kama kuna chochote ambacho unahitaji kushare na sisi, ungependa kujifunza, tafadhali tuachie hapo chini kwenye comment, utuambie nini ambacho ungependa tukilete hapa ili upate kujifunza na wenzako. Lakini pia usisahau kutuachia comment na kushare na wengine zaidi na zaidi. Video hizi tunaziweka for free kabisa. Mtu atajifunza kupitia YouTube hapa. Kama una chochote unaweza kuja kwenye ukurasa wetu wa WhatsApp, tunapatikana kwa namba 0673232339, inaonekana hapo kwenye screen yako. Lakini pia ushare na wengine ambao pengine hawakuweza kufika kuangalia katika channel yetu, basi share na wengine mara nyingi kadiri uwezavyo ili waende kupata ujuzi huu. Jamani, for free kabisa, tutakwenda kufundisha hapa hatua kwa hatua. Ukiweza unaweza uka practice kitu ambacho tumekifundisha ukafanya, then ukatusendia kupitia namba yetu ya WhatsApp tuone feedback nini ambacho umekifanya kupitia video zetu. Jamani, tuna share hiki kitu for free, ni kwa ajili ya watu waweze kujifunza. Tunatoa madarasa ya physical yako Tegeta Tanzania kwa wale ambao watapenda kujifunza mafunzo ya urembo na ususi, lakini kuna ambao wako mbali, tunapatikana pia hapo hapo Tegeta Tanzania. Unaweza ukaja, hostel zipo, lakini ukishindwa kabisa kufika, jamani, tunaelekeza maelekezo yote kupitia YouTube hapa kwenye chaneli yetu hatua kwa hatua. Unaweza ukatufuatilia na unaweza ukajua kusuka na ukawa msusi mzuri kupitia chaneli yetu hii. Tutakwenda kukuwekea misuko mingi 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 ya kisasa mizuri. Naomba tu yote pamoja, nafikiri tunafuatilia sasa hapo. Baada ya kumaliza kugawa vile vipande vyetu nywele kubwa na ndogo, kubwa na ndogo, utakwenda kufanya kitu hicho kinachoonekana hapo sasa. Tutakwenda kufunga, tutagawa ile nywele kubwa tumeigawa katikati. Baada ya kugawa katikati, utatoa vipande sita vinavyofanana. 1, 2, 3 mstari wa kwanza, 1, 2, 3 mstari wa pili. Then utakwenda kufunga na uzi kama hapo video yetu inavyoonyesha. Utakata kipande cha uzi, then unafunga, alafu unakata zile nyuzi zinazobaki. Hakikisha unafunga nywele yako inakaza vizuri. Funga vipande vyako vizuri, hakikisha nywele inakaza vizuri. Natumia kipande kirefu kidogo, utazungusha mara kadhaa. Ukishaona nywele yako imekaza, utakwenda kufunga kifundo. Kifundo chako utafunga mara mbili. Utafunga mara ya kwanza, Then utafunga mara ya pili kama video yetu inavyoonyesha hapo. Then utachukua mkasi, utakata nyuzi zako. Fanya hivyo kwa vipande vyote sita. Na kama unavyoona video yetu ilivyoendelea, tulikwenda kufunga vyote. Sasa katika ile nywele kubwa tutatoa mistari miwili upande huu na upande huu, na viboksi vitaongezeka. Ile nywele ya kwanza kubwa tulitoa viboksi vitatu, na nywele yake ya pili iliyofuata tukatoa viboksi vitatu, lakini ile ya pili ilikuwa ni nyembamba, kwa hiyo vitakuwa tu laini moja, havitakuwa mistari miwili, itakuwa ni mstari mmoja. Alafu kiboksi kinachofuata, viboksi nywele inayofuata ya pili kubwa, achana na zile nyembamba ndogo, hii kubwa utakwenda kutoa viboksi kulingana na urefu wa nywele. Si lazima ziwe tatu huku, kwa sababu ya kwanza hii nywele kubwa hapa ni pafupi kwenda juu, lakini zinazofuata ni parefu. Kwa hiyo utakwenda kutoa viboksi kulingana na urefu wa nywele. Jinsi ya kutengeneza hii style ya nyuma nafikiri ilishapita katika madarasa hapo kadhaa nyuma, tushafanya style hizi za kusuka X. Kwa ambao wanatufuatilia nafikiri walishaona, lakini hata kama ni mgeni haujawahi kufuatilia madarasa yetu huko nyuma, nafikiri utapata kuelewa. Baada ya hapo sasa, ukishamaliza kufunga viboksi vyako vya upande wa kulia na kushoto, kwenye hii nywele kubwa ambayo unatengeneza X, utakwenda kuanza. Kumbuka nywele yako itakuwa na mistari miwili, viboksi vya upande wa kulia, viboksi vya upande wa kushoto. Ukianza kusuka kiboksi cha upande wa kulia kwa kutumia rasta, utatumia rasta yako iwe ndefu kabisa, kisha unainyosha. Utakwenda kiboksi cha kwanza mkono wa kulia, kiboksi cha pili utaenda mkono wa kushoto. Na katika mkono wa kushoto huo utakavyokwenda kusuka, hakikisha viboksi vyako havifuatani, unatoka kulia unakuja kushoto, kushoto kulia, kutoka tena kulia unarudi kushoto, ndio nywele yako itakavyopanda. Kwa hiyo vitakavyobaki utakwenda pia kuviunganisha na rasta. Nafikiri video inaonyesha vizuri, natoa maelezo lakini na video pia inaonyesha. Unaona hapo jinsi tunavyokwenda, tumetoka mkono wetu, tumeanzia mkono wa kushoto tukaja mkono wa kulia, then tumekwenda kushoto, tutamalizia mkono wa kulia. Hiyo itakuwa ni line yetu ya kwanza. Unakwenda kwa mfumo wa zigzag zigzag. Then ukishamaliza hapo utafunga. Hakikisha usipande sana urefu, unafunga tu kwa makadirio ya kawaida kama unavyoona video yetu inaonyesha vizuri kabisa hapo. Utafunga, hakikisha umeikaza vizuri, ila unavofunga unahakikisha unazunguka tu hapo hapo, usipande kwenda juu, kwa sababu hapo hatutahitaji kuwa na nywele ambayo imepanda juu sana. Unaona, baada ya hapo anafunga vizuri. Hakikisha umeweka fundo ambalo lina uimara zaidi ili nywele yako isiweze kujifungua. Kumbuka rasta tunaotumia hapo ni rasta za kawaida, na unaweza kutumia rangi yoyote. Hizi rasta ambazo zinanunuliwa 1500 na kadhalika, na unaweza ukatumia rangi yoyote ile ambayo unataka. Sasa baada ya kumaliza line ya kwanza, tunakwenda line ya pili katika nywele ile ile moja kubwa ambayo tuligawa line mbili. Sasa hiyo ni line ya pili. Unaona zigzag yetu ya kwanza inaonekana ilipita kutoka upande wa kushoto ikaja kulia, ikaenda kushoto, ikamalizia kulia. Sasa na hii pia tutakwenda, nafikiri itakuonyesha pale, ndio tunakwenda kutengeneza zile X zetu. Sasa tutasuka hiyo, itakwenda upande wa, inaanzia upande wa kulia, atapeleka, anajaribu kupima urefu hapo kama imefika. Yes, hapo imekubali, imefika. Anakwenda kuiunganisha, utaunganisha, inakwenda sasa upande wa kulia. Baada ya kutoka upande wa kulia atarudi tena, imekwenda upande wa kushoto. Baada ya hapo itarudi upande wa kulia. Kwa hiyo tutafanya hivyo katika nywele zetu zote hizi kubwa. Na katika zile nywele nyembamba utasuka tu moja kwa moja, inatoka chini inafuata juu na inafuata juu juu, yaani unaenda moja kwa moja kutoka chini inayofuata inayofuata kama ngazi. Lakini kwa hizi kubwa tunasuka X. Kwa hiyo tutakuwa tuna muonekano wa nywele za aina mbili kwa huku nyuma. Tutakapomaliza mtakuwa mmeelewa zaidi ninaposema muonekano wa aina mbili ni nini ambacho tunakimaanisha katika hii nywele kubwa na ndogo. Ndogo itakuwa na muonekano tofauti na hii kubwa. Kubwa itakuwa na muonekano wa X na hii ndogo itakuwa na muonekano wa moja kwa moja kwenda juu. Cha msingi ni kuzingatia kuangalia video yetu vizuri, fuatilia hatua kwa hatua. Usisahau kusubscribe na kushare jamani. Jamani, mtuachie comment ili tuone, mtuonyeshe, mjaribu kutupa moyo kwamba haya tunaowafundisha yanawafikia na yanawaelimisha. Pia usisite kusema kama kuna chochote kile ambacho ungependa tukileta hapo. Haya sasa, baada ya kumaliza Kusuka nywele zetu, tutakata kile kipande chetu, tutakifumua ambacho kilibaki kile kiduku chetu, alafu utakata mstari. Sasa utaanza kuzungusha dawa ya mbu kutumia ile mikia pamoja na zile rasta ambazo zimebaki. Kumbuka ujue kunakuwa kuna rasta zimebaki na ile mikia. Sasa utaunganisha, utakwenda kusuka nywele kama hivyo, huku ukiwa unakata kile kiduku chako unazungusha dawa ya mbu kama video inavyoonyesha hapo. Utasuka njia tatu ambao utakwenda kuizunguka. Sasa utakwenda kuzunguka, then katikati ndio utakwenda kushonea nywele yako. Wow! Sasa huo ndio muonekano wetu wa mwisho. Baada ya kumaliza kusuka ile njia tatu, tukaenda kucrochi kawaida kabisa. Nywele tuliyotumia hapo ni selfie. Tumekwenda kucrochi na huo ndio ukawa muonekano wa mwisho. Nafikiri nilisema nywele zitakuwa zina muonekano aina mbili nyuma. Maona kuna X, lakini pia kuna hiyo moja ambayo imepanda juu peke yake. Hilo ndio tulo ambayo tumewaandalia leo. Ni somo zuri jamani, nilisema tutakwenda kujifunza jinsi ya kusuka kiduku, na hivyo ndio kiduku chetu kilivyokuwa, na ndivyo mteja wetu alikuwa anaonekana hivyo katika muonekano wake wa mwisho. Kwa leo ni hayo machache ambayo niliwaandalia. Nahisi I hope nitakuwa nimewaletea kitu ambacho kimewaelimisha. Mimi niseme tukutane tena darasa lijalo, nawapenda sana.